Ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tumeanza somo jipya linaloitwa Kingdom Agenda, Kingdom Agenda ama agenda ya ufalme wa Mungu, agenda ya ufalme wa Mungu. Na tumeanza kuzungumza jana, nilikuwa tunaweka utangulizi na kutoa tafsiri ya baadhi ya maneno, lakini leo tunaanza kukanyagia gia hewani na kwamba tunakwenda kwenye point moja kwa moja. Nikwambie tu kwamba katika maisha yetu ya kila siku, kama nilivyosema hapo jana, huwezi ukasema mimi niko neutral. Kuwa neutral maana yake ni kwamba sina upande wote, sifungamani na upande wote. Kuna falme mbili tu zinazotenda kazi hapa duniani. Kuna ufalme wa giza ambao unaongozwa na shetani, na kuna ufalme wa nuru, ufalme wa Mungu unaongozwa na Yesu Kristo. Kwa hiyo ama uko ndani na chini ya ufalme wa giza, ama uko ndani na chini ya ufalme wa shetani. Kwa lugha nyingine, ama maisha yako yanadhibitiwa na kuongozwa na ufalme wa shetani, ama maisha yako yanadhibitiwa na kuongozwa na ufalme wa Mungu. Sasa kivipi? Jana nilianza kugusia, leo tutaenda moja kwa moja kwenye pointi, lakini jua tu hakuna neutral. Sasa kabla ya kuendelea, nikukumbushe tu kwamba kama ungependa kupata mafundisho ya kwa njia ya video, basi tunapatikana katika YouTube channel kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukifika pale tafadhali usiache kusubscribe, na utakapoangalia video yoyote tunaomba uweze kulike pamoja na kushare, na unapofanya hivyo unasababisha injili iweze kusonga mbele zaidi. Pia utakapo subscribe usiache kubonyeza kengele ili uweze kupata notification kila posti mpya itakapokuwa imewekwa. Kama ungependa pia kupata mafundisho ya kwa njia ya sauti, basi tunapatikana katika podcast. Tuko katika Google Podcast, tuko katika Apple Podcast na tuko katika Spotify. Nako tunapatikana kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukisikiliza usiache kushare na watu wengine ili message ya Kristo izidi kusambaa, na hasa somo kama ile la ufalme wa Mungu. Maanake watu wengi sana hawana uelewa sahihi kuhusu ufalme wa Mungu. Na kama ungependa kutumiwa mafundisho haya basi katika WhatsApp ama Telegram, basi kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo. Unaweza ukatuma ujumbe mfupi tu ukasema niunge katika namba 0789500242, 0789500242, nawe utaunganishwa. Nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema kila siku na kuwahamasisha wengine ili waweze kusikiliza na kufuatilia. Lakini pia nitoe shukrani kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na tatu, nitoe shukrani pia kwa ajili ya kwako wewe ambaye umekuwa ukishiriki kwa mapato yako kuhakikisha kwamba injili ya Kristo, injili ya ufalme wa Mungu kwa njia ya redio inasonga mbele. Hakika unaleta tofauti kubwa sana. Pia nitoe shukrani, kuna baadhi ya wapendwa pia wameanza kutuma message na kupiga simu, nasema mwalimu, mimi ni hesabu katika huduma zote tatu, kwa maana ya kwamba ni hesabu katika kuhakikisha kwamba nitahamasisha watu wasikilize na kufuatilia mafundisho ya Kristo, lakini pia ni hesabu katika kuhakikisha kwamba nitakuwa nafanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji, kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwako wewe na timu yako, lakini pia ni hesabu pia katika swala la matoleo, nitakuwa nikitoa na kusapoti injili kila mwezi. Kwa watu wameanza kutuma message, tunawashukuru sana, tunasema asante sana. Inatia moyo, inafurahisha. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee na somo letu. Tuko kwenye Mathayo 4:17. Tuanze Mathayo 4:17, ndio mstari ambao tulianza kuangalia kipindi kilichopita. Mathayo 4:17 nitasoma, alafu nitakueleza exactly kitu ambacho Mungu aliniambia ambacho nitaanza nitakueleza na nitakuwa nikikirudia mpaka mwisho wa series hii ya ufalme wa Mungu ama agenda ya ufalme wa Mungu, Kingdom Agenda. Mathayo 4:17 anasema, tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, Tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na kipindi kilichopita nikakueleza ile neno umekaribia sio tafsiri sahihi, ilitakiwa liwe ufalme wa Mungu umefika. Kwa hiyo tungesoma hivi: tokea wakati huo Yesu alianza kuhubiri na kusema, tubuni, yani badilisheni mtizamo, kwa maana ufalme wa mbinguni umefika. Kwa hiyo anasema ufalme wa mbinguni umefika. Sasa na hichi ni kitu cha muhimu sana, ni kitu cha muhimu sana. Sasa nilete ujumbe kwako ama nikueleze kile ambacho Mungu alizungumza na mimi mpaka akanipa na ili somo ili niweze kufundisha la Kingdom Agenda. Aliniambia hivi: nataka wapatikane watu ambao watakusaidia kubeba majukumu ya kuhakikisha kwamba agenda ya ufalme wa Mungu inafanikiwa. People who will shoulder the burden of kingdom agenda. Watu ambao watashirikiana na wewe kubeba agenda ya ufalme wa Mungu. Agenda ya tunapozungumzia ufalme wa Mungu lazima umzungumzie mfalme ambaye ni Yesu Kristo. Alafu lazima uzungumzie na ufalme wenyewe. Kwa hiyo hiyo ndio message ambayo tumekuwa tukijitahidi kuleta, na ndio maana tumekuwa tukijaribu kufundisha watu waweze kufikiri kama Kristo. Najua, ngoja nikwambie kitu rafiki. Kila mara ninapoanza kipindi kwa kusema kwamba lengo na makusudi ya vipindi vya Neema na Kweli ni kukufundisha wewe na kujenga imani yako wewe, kujenga imani, neno msisitizo neno imani, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, yaani uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Na maanisha hicho ninachokisema. Ndio maana ukisikiliza mafundisho ama ukasikiliza vipindi vya Neema na Kweli utaona kwamba lugha yake iko tofauti sana na jinsi ambavyo kanisa linazungumza. Kwa sababu gani? Kazi yetu sisi ni kujenga na kuimarisha imani za watu ili waweze kufikiri kama Kristo. Sasa inawezekana tunaonekana tofauti na wengine wakaona hawa jamaa vipi, lakini ni kwa sababu mission yetu, kazi tuliopewa, agenda ya ufalme tuliopewa ni kuhakikisha kwamba watu wote wanaingia katika ufalme wa Mungu, na wakishaingia katika ufalme wa Mungu tunawafundisha ili waweze kufikiri kama Kristo, wafanane na Kristo. All must enter into the kingdom of God and conform to the image of Christ. Kwamba wote waingie katika ufalme wa Mungu na kufanana na Kristo. Katika nini? Katika kufikiri kwao, katika kuzungumza kwao na katika kutenda kwao. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunaifanya kila siku. Na hili ni agizo ambalo tumepewa na Yesu Kristo. Na kwa maana hiyo basi fundisha yetu ndio maana inaonekana iko tofauti. Sasa kuna wengine wanapata shida. Sisi hatujaitwa kuwafanya watu wawe wanafunzi wa Musa. Hatujaitwa kuwafundisha watu psychology. Hatujaitwa kufundisha watu tabia njema. Hatujaitwa tuwaandae watu wajichunge wasijichafue ili waende mbinguni. Tumeitwa kuhakikisha kwamba mamlaka kuu ya Mungu inatenda kazi hapa duniani kupitia mtakatifu. Kuhakikisha kwamba Kristo aliyoko ndani ya mtakatifu anaweza kudhihirika katika maisha ya nje ya mtakatifu. Kuhakikisha kwamba vitu vyote vilivyoko mbinguni, duniani na kuzimu vinakuwa chini ya miguu ya mtakatifu. Mtakatifu huyu ambaye yeye ni mwili wa Kristo. Ndicho ambacho tumeitiwa. Tumeitwa kwenye dominion, kuhakikisha kwamba kile ambacho Mungu alikikusudia katika Mwanzo 1:26 ndicho ambacho kinatimia, kwamba na tufanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, na tumpe mamlaka ya kutawala ndege wa angani, samaki wa baharini na kila kitu kitambaacho juu ya nchi na nchi yote pia. Kwa hilo ndio lengo letu. Sisi tunafundisha watawala, tunafundisha watu ambao watatembea katika mamlaka kuu. Hatufundishi watu ambao wana psychology ama saikolojia ama kuwafundisha watu kuwa na tabia njema. Sio kazi yetu. Sio kazi yetu. Sisi tunafundisha watu kutawala. Yes, mtawala anayejitambua, mfalme ambaye anajitambua atakuwa na tabia njema, atakuwa na mwenendo mzuri, atakuwa amejaa wema, atakuwa amejaa hekima, atakuwa amejaa utakatifu, kwa sababu yeye anambeba Mungu muumba wa mbingu na nchi. Si atatembea katika haki, katika utakatifu, katika ukamilifu, atakuwa hana mawaa wala lawama. Ndio kazi yetu ambayo tumeitwa kuifanya. Kwa hiyo kazi yetu ni kuhakikisha kwamba watu wote wanaingia ndani ya ufalme wa Mungu, wanakuja chini ya himaya ya serikali ya Mungu, na wakiingia humu ndani tunawafundisha ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hiyo ndio kazi ambayo Huruma Gadi amepewa, hiyo ndio kazi ambayo kila Mkristo amepewa. Sasa kwa bahati mbaya sana hii kazi haifanyiki vizuri. Hii kitu tunataka tukiweke wazi kabisa tangu mwanzo. Okay, ngoja nikupeleke sehemu mbili ili tutarudi hapa kwenye Mathayo 4, lakini nataka nikupeleke sehemu mbili tuweze kuweka mambo sawa sawa. Kumbuka nimekuambia agenda yetu ni kwamba watu wote waingie katika ufalme wa Mungu, Ili waweze kuingia katika ufalme wa Mungu lazima tuwahubirie injili ya ufalme wa Mungu. Lakini pia mbili, watu wote kwamba waweze kukua, wabadilishe kufikiri kwao, waweze kumfanania Kristo. Sasa twende kuonyesha mistari miwili. Twende kwenye Marko 16, alafu tutaanza mstari ule wa 15. Ama nianze mstari wa 14 hadi wa 15. Anasema baadaye, yani wakati Yesu amefufuka sasa, akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa hawakuwasadiki wale waliomuona alipofufuka katika wafu. 15 Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Anasema nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Hilo ni agizo, nendeni mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Ukienda kwenye Mathayo 24, Mathayo 24 mstari ule wa 14, Mathayo 24 mstari wa 14, angalia anavyosema Mathayo, anasema hivi: tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo tuna agenda kama Wakristo kwamba tumepewa agizo na kiongozi wetu, tumepewa agizo na mfalme wetu, tumepewa agizo na mwokozi wetu kuhakikisha kwamba tunahubiri injili, tunatangaza habari njema za ufalme wa Mungu, na habari njema ya ufalme wa Mungu inatakiwa ihubiriwe katika ulimwengu wote, ili hii ufalme wa Mungu iweze kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Na hapo tu ufalme wa Mungu utakapokuwa umetangazwa kwa kila mtu akawa amesikia habari za ufalme wa Mungu, ameelewa kinagaubaga habari za ufalme wa Mungu, jinsi ambavyo serikali ya Mungu inatenda kazi. Anaweza akawa amesikia akakataa, fine, lakini tu tumemhubiria, tumemtangazia. Kumbuka nilikwambia kuhubiri maana yake nini? Tulisema tunaona kwamba mhubiri maana yake ni mtu ambaye ni mpiga mbiu mwenye mamlaka iliyo rasmi, mwenye ujumbe ulio mzito ambao ni lazima kuusikiliza na kuutii. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tumeitiwa mimi na wewe. Ndio maana nasema agenda tuliopewa ni kwamba kuhubiri injili kwa kila kiumbe, injili kwa kila kiumbe, injili kwa kila kiumbe. Hilo ni agizo la Yesu Kristo. Sasa swali langu ni hili kwako wewe, wewe unayenisikiliza, kama unasema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unadai kwamba umezaliwa mara ya pili, naomba nikuulize moja, je, uelewa wako kuhusu ufalme wa Mungu ukoje? Na mbili, je, watu wangapi umeshawahubiria habari ya injili ya ufalme wa Mungu? Kama hauna uelewa, then ina maana kujifunza kwako unajifunza sehemu ambayo sio sahihi. Na kama unasema nina uelewa lakini hauhubiri injili ya ufalme wa Mungu, maana yake ni kwamba wewe ni mwasi, huna heshima, huna adabu mbele ya mfalme wako Yesu Kristo. Unasema mwalimu umekuwa mkali. Sasa sijawa mkali, nakujaribu kueleza kwa upendo. Hallelujah, nakupenda. Si kwa nini unasema Yesu ni Bwana, amekuambia ukahubiri injili alafu uende? Why? Kitu pekee kinachokufanya usimtii ni kiburi. Huna kitu kingine. Kiburi kile kile kilichomfanya Adamu na Eva wakamwasi Mungu bustani ya Eden, ndio kiburi hicho hicho katika maisha yako. Otherwise ungeenda ukahubiri injili, lakini you are not. Pamoja na kwamba unajua kwa nini hauendi, kwa sababu unaona heshima yako ni ya muhimu mno kuliko damu ya thamani, kuliko uhai wa Yesu ambao aliutoa kwa ajili yako wewe. You see, alikufa ili wewe uokolewe. Sasa hivi umeokoka, unaona kwamba uhai wako na heshima yako ni ya muhimu mno, uafisa wako ni wa muhimu mno kuliko uhai wa Yesu, kuliko uhai wa watu wengine. You see? Okay. Kwa hiyo tumeambiwa tukahubiri injili kwa kila kiumbe, ili injili iweze kuwa ushuhuda, na kwamba injili ya ufalme lazima ihubiriwe katika ulimwengu wote. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Kumbuka nilikwambia agenda tuliopewa ni kwamba watu wote waingie katika ufalme wa Mungu. Wanaingiaje? Wanaingia kwa sisi kuwahubiria habari njema ya ufalme wa Mungu na kufanya demonstration of the Spirit and power, na kufanya maonyesho ya Roho Mtakatifu na nguvu, kwa kuponya, kwa kufungua, kwa kusababisha miujiza itokee. Ndivyo ambavyo injili ya ufalme wa Mungu inahubiriwa. Kwa sababu kumbuka, ufalme wa Mungu sio katika maneno matupu. Ufalme wa Mungu ni katika power, ni katika nguvu. Ndio kazi ambayo tumeitiwa na ndio kitu ambacho nataka nikuonyeshe. Lakini hiyo ilikuwa ni kwa sehemu ya kwanza. Sasa angalia agizo lingine la Bwana Yesu, Mathayo 28. Mathayo 28 naanza mstari ule wa 18, tutaenda mpaka mstari ule wa 19-20. Mathayo 28 mstari wa 18 hadi 19-20. Anasema Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Si mkahubiri injili katika ulimwenguni mote, katika ulimwengu wote. Lakini mbili anasema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi.
Kwa hiyo unaona, moja kazi yetu ni kuhubiri injili, kutangaza. Sisi ni wapiga mbiu wenye ujumbe, wenye mamlaka iliyo rasmi, wenye ujumbe ulio mzito unaohusiana na ufalme wa Mungu, ambao ni lazima watu wausikilize na kuutii. Lakini mbili, pia tunatakiwa tuhakikishe kwamba wa mataifa yote, watu wote wamekuwa wanafunzi wa Kristo. Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi ambavyo tunavyofanya kuendesha mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Hii ndio dira ambayo inatuongoza. Hii ndio dira ambayo inatuongoza kuhakikisha kwamba watu wanaingia katika ufalme wa Mungu, na wanapoingia katika ufalme wa Mungu tunawafundisha ili waweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Sasa haijalishi kama wewe ni Mkatoliki unanisikiliza, ama wewe ni Mwassemblies, ama wewe ni Mpentekoste, ama wewe ni Mluteri, ama wewe, maadamu unasema kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, wewe ulitakiwa ushiriki katika kuhakikisha kwamba hii dira inatimia. Kwa sababu hayo ndo maagizo ya Bwana Yesu, sio mawazo ya mwanadamu. Si ninachokifanya hapa rafiki, sijakwambia kwamba nilikuwa siku moja kwenye maombi mlimani, alafu Yesu Kristo akanitokea, alafu tukanywa kahawa na Yesu, kwa hiyo Yesu Kristo akanipaka mafuta. No. Tunazungumza kitu ambacho ni agizo, tunatii agizo la Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa akaniambia hivi, nenda kawaambia watu wameacha agenda yangu. Agenda yangu ni moja, niliwaagiza wahubiri injili ya ufalme wa Mungu kwa kila kiumbe, na mbili, wahakikishe mataifa yote wamekuwa wanafunzi wangu. Anasema watu wangu wameacha agenda yangu. Wameacha agenda yangu. Kwa hiyo nenda kawaambie, waambie kwamba natafuta watu ambao mimi Mungu muumba mbingu na nchi nitatenda kazi nao kuhakikisha agenda yangu hapa duniani inatimia. Akaniambia sasa hivi watu wangu wengi wanaoitwa kwa jina langu, agenda wanayoishughulikia ni agenda ya ufalme wa giza, ni agenda ya ibilisi. Wameacha agenda yangu. Kwa hiyo nenda kawaambie, nenda kawaambie na waita, nenda kawaambie Roho wangu anazungumza nao wageuke. Nataka waje washirikiane na wewe kuhakikisha kwamba kile ambacho nimekuonyesha na ambacho wewe unakionyesha kinasonga mbele na kufanya kazi, kwamba taifa zima la Tanzania linatakiwa lifikiwe na injili ya ufalme wa Mungu, na sio tu kufikiwa na injili ya ufalme wa Mungu. Watu watapokuwa wamezaliwa mara ya pili na kuingia ndani ya ufalme wa Mungu, ni lazima wafundishwe ili waweze kufikiri kama Kristo. Kumbuka anasema nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Anasema ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Wanafunzi wangu, sio wanafunzi wa Musa, sio wanafunzi wa dhehebu fulani, sio wanafunzi wa no, wanafunzi wa Kristo. Kwa nini nataka si mwanafunzi akifundishwa mwisho wa siku ataanza kufikiri kama mwalimu wake. Kwa kama unafundishwa kuwa mwanafunzi wa Kristo, maana yake ni kwamba mwisho wa siku utakuwa na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, utaanza kufikiri kama Kristo. Hiyo ndio kazi ambayo tumeitiwa. Sasa kwa hiyo akaniambia kazi niliyokupa ni mzigo mzito. Kama nilivyofanya kwa Musa, nikamwambia Musa aite wazee 70 wa Israel ili nichukue sehemu ya roho iliyoko juu, anointing, mafuta yaliyoko juu ya Musa niyahamishie juu ya wazee wa Israel ili waweze kumsaidia kubeba huo mzigo wa kufanya hiyo kazi. Na wewe nakuagiza, nenda kazungumze na watu ambao wanajiita kwamba ni wanafunzi wa Kristo, watu ambao wamekuwa wanakusikiliza, watokeze, wakubali, waseme mimi niko tayari, ili nichukue anointing, nichukue mafuta yaliyoko juu yako, nichukue sehemu ya roho iliyoko juu yako niihamishie juu yao, ili waweze kubeba kazi hii pamoja na wewe, ili waweze kushiriki katika kazi hii ya kuhakikisha kwamba ufalme wangu unasonga mbele, kazi ya kuhakikisha kwamba mataifa yote wanakuwa wanafunzi wangu. Kwa hiyo anasema hii ni kwa ajili ya watu walio majasiri, sio kwa ajili ya watu walio waoga, sio kwa ajili ya watu ambao wana mapenzi, wako in love na shetani. Hii ni kwa ajili ya watu ambao wako in love with Christ, watu ambao katika mapenzi na Kristo. Akaniambia wazi kabisa, sijawapa watu wangu roho ya uoga, nimewapa roho ya upendo, roho ya nguvu na ya akili timamu. Kwa hiyo akaniambia nenda kawaambie. Na unajua hoja yangu ya kwanza kwa haraka haraka, nikamwambia Bwana Yesu, watu wanagoma, ni wabishi, watu wanajiwaza wao asubuhi mpaka jioni. Akasema kawaambie, sio jukumu lako wewe, nenda kawaambie mimi nimewaalika. Wale watakaosema niko tayari kuhakikisha kwamba agenda ya ufalme wa Mungu inakuwa ni kipaumbele katika maisha yangu, hao ndio ambao nitafanya nao kazi. Akaniambia sihitaji watu wengi. Akanipea kwenye story ya Gideon, kama unakumbuka kwenye Waamuzi mlango wa 6. Wakati Gideon anatokewa na malaika na anatumwa kwenda kuwaokoa Waisraeli na Wamidiani, kumbuka watu walianza takriban watu 32,000. Alafu walipoanza watu 32,000, baadaye Mungu akasema hao ni wengi sana, sihitaji watu wengi kiasi hicho. Kwa hiyo 22,000 wakarudishwa nyumbani, wakabakia watu 10,000. Mungu akasema bado hao watu ni wengi. Baadaye wakapunguzwa, wakabakia watu 300. Kwa hiyo Mungu akaniambia kwamba nataka watu 300.
Watu 300 ambao nitawatumia katika viwango ambavyo nitabadilisha taifa la Tanzania. Taifa la Tanzania nitalibadilisha, nitahakikisha watu wameingia katika ufalme wangu, nitahakikisha kwamba watu wanafikiri kama Kristo, na kupitia wao hawa ndio watakaokuwa mawakala wa kuleta mabadiliko katika taifa la Tanzania, pasipo kujalisha jinsia zao, pasipo kujalisha hali zao za kiuchumi, pasipo kujalisha elimu zao. Kwa nenda kawaambie, huu ni mwaliko. Kwa hiyo yeyote atakayekusikiliza na kutii sauti yangu, nitaweka anointing, nitaweka mafuta maalum juu yake ili aweze kuona kama vile ambavyo wewe unaona, ili aweze kutembea katika uwepo na nguvu kama vile ambavyo unatembea, kwa sababu hii kazi ni ya kwangu, na kwa maana nataka miili ya kutenda kazi kupitia wao. Nenda kawaambie, sio wao watakaofanya hiyo kazi, ni Roho wangu ndiye atakayetenda kazi kupitia maisha yao. Mimi ninachohitaji ni miili. Nahitaji wafanye mambo mawili. Sasa unisikilize. Ndio maana tulianza na Mathayo 4:17. Kwa hiyo tena nikakuonyesha kwenye Warumi 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Si Bwana Yesu anavyosema tubuni na kuiamini Injili, ama ufalme wa Mungu umefika, badilisheni namna mnavyofikiri. Twende Warumi 12. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Hiyo ni ya kwanza. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya ni kutoa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu. Ndio kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya. Kitu cha pili anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuze kwa kufanywa upya katika fikra zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mambo moja, toa mwili wako uwe dhabihu iliyo hai na takatifu ya kumpendeza Mungu. Mbili, unatakiwa ubadilishe namna unavyofikiri. Ndio kitu ambacho Bwana Yesu anazungumza kwenye Mathayo 4:17. Kwa hiyo kama unanisikiliza, na ufalme wa Mungu sio agenda yako. Agenda yako imekuwa ni maisha yako wewe. Agenda yako imekuwa ni kuwa tajiri. Agenda yako imekuwa ni uwe mfanyakazi maarufu. Agenda yako imekuwa ni kwamba mimi ni mtumishi, nataka niwe na huduma kubwa itikise Tanzania nzima, itikise dunia nzima. Maana yake ni kwamba agenda yako sio ufalme. Kama agenda yako sio ufalme, Mungu anasema kwamba anatafuta watu 300, watu 300 ambao wakisema yes niko tayari, atachukua anointing yake, atahamishia juu yao. Roho Mtakatifu ataanza kutenda kazi. Aliniambia kwamba these they will be called the mighty man of valor. Watakuwa watu shujaa, watu wangu watakuwa ni mashujaa wangu ambao nitafanya kazi kupitia kwao. Sasa kwa fundisho lote linalokuja, tunapozungumzia Kingdom Agenda, nafundisha na kuzungumza na watu ambao wanasema Mungu, nimesikia sauti yako. Kwanza najua ni agizo la Bwana Yesu. Najua Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na nafahamu agenda yangu mimi, kipaumbele changu mimi litakiwa iwe ni kile ambacho ni kipaumbele kwa Yesu Kristo. Na kipaumbele cha Yesu Kristo ameshasema tukahubiri injili kwa kila kiumbe, injili ya ufalme wa Mungu, na tukahakikishe mataifa yote wamekuwa wanafunzi. Kwa hiyo Mungu, natoa mwili wangu kama dhabihu iliyo hai na takatifu mbele zako. Lakini mbili, pia nakubali kubadilisha namna ninavyofikiri ili agenda yako ya ufalme iweze kutendeka kupitia maisha yangu, ili Roho wako Mtakatifu aweze kusukuma mbele injili ya ufalme, aweze kusukuma mbele kazi ya ufalme wa Mungu kuenea katika taifa la Tanzania. Kama inawezekana huko Kenya, kuna watu wanatusikiliza huko Kenya, kuna watu wako Sweden, kuna watu wako Marekani, kuna watu wako Norway, kuna watu wako Uingereza, kuna watu wako South Africa, kuna watu wako Lebanon, kuna watu wako Filipino, kuna watu wako Saudi Arabia, kuna watu wako Qatar, kuna watu karibu kila kona ya dunia ambao wanatusikiliza. Kwa haijalishi uko wapi, sehemu yoyote ambayo unanisikiliza, unasema mimi nimeelewa, nataka agenda yangu hiyo ni agenda ya ufalme wa Mungu, kama ambavyo Yesu Kristo agenda yake ilikuwa ni ufalme wa Mungu. Alivyoanza kufundisha, kitu cha kwanza alichoanza kuzungumza ni habari ya ufalme wa Mungu. Kitu cha kwanza alichojishughulisha nazo ni habari ya ufalme wa Mungu. Sasa ametuagiza tukahubiri injili ya ufalme kwa kila kiumbe, tukafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Swali langu ni hili: je, wewe ni mmoja wapo kati ya hao watu 300? Je, wewe ni kati ya hao ambao wataitikia huo mwito ili Mungu atie roho wake juu yako, na kwa maneno roho wake aweze kutenda hiyo kazi kupitia maisha yako? Je, ni wewe ama na wewe ni kati ya kundi la waoga? Ama wewe ni kati ya kundi ambalo wamejaa upendo, wamejaa nguvu na akili timamu, kwa sababu Roho Mtakatifu anatenda kazi katika maisha? Uko kundi lipi rafiki? Upo kundi lipi? Sasa kesho nitaendelea kumegea zaidi, lakini hatua ya kwanza, huwezi ukasema kwamba mimi nataka kujitoa kwa Mungu kama hujazaliwa mara ya pili, kama hujampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo fanya maombi yafuatayo. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Ninaamini kuwa Yesu Kristo ni mwanao. Alikufa msalabani, ili aziondoe dhambi zangu zote. Kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa